Hello, mambo vipi mtazamaji wa A2Z TV? Karibu katika Voice of Fans, yani sauti ya shabiki, ambapo napata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti na wao wakipata nafasi ya kuzizungumzia timu zao. Na leo niko na moja ya shabiki mafua, shabiki lialia, shabiki kindakindaki wa wanalunyasi, yani Simba Sports Club kutoka katika viunga vya Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo. Karibu ufuatilie tukiyazungumzia mengi yaliyojiri kwenye anga la michezo. Kamela, mambo vipi?
Mambo safi, niambie.
Harakati.
Harakati hivyo tunapambana.
Bana, umemuona kocha mpya?
Oya, kocha mpya nimemuona. Yule bonge moja la kocha akipata ushirikiano wa viongozi na mashabiki na kama sisi, kocha mzuri sana.
Anaitwa Dimitar Pantev.
Dimitar Pantev kutoka Bulgaria. Picha inaanza tattoo kama zote, mtu sana wa sigareti. Yule kocha, yani katika makocha mwaka huu Simba tumepata toka makocha waliopita wa Simba. Kwa sivilo jamani nilivyoziona na mpira ambao umepiga kwa pale Benjamin Mkapa. Yule kocha.
Kwa CV ambayo umeiona, tunataka tupe CV kwanza, amesoma wapi? Amesoma na akina nani? Tunataka tujue.
Kwanza yule kocha kwanza, CV aliyoipata amesoma na makocha wakubwa sana duniani. Yule kocha amesoma na Di Matteo, kocha ambao amepewa bingwa Chelsea. Yule kocha amesoma na huyu Ruben Amorim wa Manchester United. Kocha amesoma na makocha wakubwa duniani. Kwanza kumpata kulikuwa na vita moja kubwa. Yaani kumpata yule kocha kulikuwa na vita moja kubwa.
Yaani kumpata.
Yaani sawa sawa kutoka Dar es Salaam mpaka na Morogoro na Guta. Maana yake vita aliyokutana nayo bosi Mo Dewji mwenyewe kumpata yule kocha ni vita kubwa sana.
Ilikuwaje?
Picha nakupa hiyo za ndani ambao watu wengi hawajui.
Tusimlie.
Picha linaanza yule kocha kupiga mechi
Unataka kuniambia hizi unazoniambia hata Hans Rafael Mwombeki hazijui.
za ndani. Hasa ile alijui.
Hebu nipe.
Yule kocha kwanza kucheza mechi mbili na Simba Sports Club Benjamin Mkapa na ile ya Kongo Bilioni Botswana. Kuna pira alipiga pale. Sawa, vilabu vingi vya Ulaya ile pira ndio ameliona pale.
Kumbe hadi Ulaya aliona ile mechi.
Nakwambiaje, zile pira zilikuwa alizopiga na Simba mpaka wa viongozi wa Ulaya wenye vilabu vyao ndio wameliona pale. Ndio picha linaanza Manchester United wanataka awe mlisi wa Ruben Amorim. Baada ya kuona shule aliyosoma yule kocha na shule ya Ruben Amorim ni shule hii moja.
Moja.
Kwa hiyo akaona kama walisoma na Ruben Amorim na wewe unapiga pira kama hili, kwa nini asije kumlisi? Manchester United wakaanza fukufuku kumtaka yule kocha.
Kumbe alituma ofa kabisa.
Wametuma ofa za kumtaka Pantev. Piti Pantev Gaborone pale.
Gaborone pale.
Wanatuma ofa, Mo Dewji kachukua ndege mbili kutoka anapokaa Dubai mpaka Botswana, ndege mbili, ajala njiani, anaona atachelewa.
Dubai.
Mpaka anatoa Botswana pale.
Yaani hiyo ni kwenda kumfuata tu Dimitar Pantev.
Nakwambia kumfuata kocha Dimitar Pantev, Mo Dewji kachukua ndege hizi mbili kaunganisha, ajala njiani mpaka anaingia Botswana. Kocha alikuwa Manchester United, Simba wanamtaka. Wewe unafanya mchezo hiyo vita. Simba Sports Club ndo tumefika pale, Mo Dewji ndo amekamilisha deal ya kumpata yule kocha. Kocha unaambiwa kwanza ana masharti magumu kwa wachezaji. Ukichelewa mazoezini inabidi uruke push up 100. Yaani kwanza hana neno star. Yeye anafanya mchezaji mdogo kuwa star. Na usije ukashangaa mchezaji wa Simba yote pale ambaye unaona wewe ni mdogo, Semfuko yule akamfanya kuwa star duniani ambaye hajawahi kutokea. Kocha ana falsafa za ajabu.
Kwa hiyo unataka kusema hiyo ndo CV ya kocha mwenyewe.
CV ya kocha mwenyewe. Kwanza kumpata hiyo process niliyokuambia ndio hiyo hapo. Ugomvi wa Manchester United na Simba Sports Club. Man U ataka kamlisi Ruben Amorim, Simba ataka awe mlisi wa Fadlu. Simba wamepambana, Mo Dewji mwenyewe bosi, ndege mbili kaunga mpaka Botswana, ndio tumempata kwa bonge la kocha lile pale.
Na nyuma ya kamera uliniambia kwamba Pep Guardiola ndio alimshauri kwa Mo Dewji.
Yule kocha ambaye tunampata kutoka Bulgaria pale. Sawa, alipo pale Bulgaria. Usaini kumpata pale sio Pepi. Pepi mwenyewe amesema, lakini hatukumuelewa. Tuliposikia jibu Luis Enrique amesema kwamba huyo kocha wa Mali chukueni Simba. Luis Enrique kocha wa PSG akatuma kwenye email za Simba kwamba huyo kocha ni Mali. Maana Simba si wana ushirikiano na PSG. Kwa hiyo akamwambia Luis Enrique, wakamtumia clip za yule kocha mifumo yake. Luis Enrique kuziangalia akawaambia Simba huyo kocha Mali chukueni. Kwa hiyo ni ushauri wa Luis Enrique kocha wa PSG Mspain.
Kwa pila lake ni la PSG fulani.
Pila la Kihispania. Anaishi Bulgaria anapiga pila la Kispeni. Nakwambia kwa Mkapa pale mpaka tunafunga goli tunampiga mtu pasi 5000 8000. Yaani mpaka inaingia goli zinapigwa pasi 5000. Pila yule kocha. Yaani mpaka
Hapo ndo unacheza na Yanga.
sio Yanga hapo naweza na Al Ahly. Sasa Yanga sinapiga pasi 20,000. Ni Yanga anapiga pasi. Huyu kocha anapa falsafa mpaka goli linaingia. Ndio goli lianzie kwa kipa zipigwe pasi kama 5000. Hapo na Al Ahly mechi ngumu. RS Berkane mechi ngumu. Sawa, Pyramid mechi ngumu. Zinapigwa pasi 5000 kwa Mkapa mpaka anafungwa goli.
Maana hapo mnamlainisha kwanza mpinzani.
Yaani imekuwa hapa, imekuwa hapa ndio soka lake. Si umeona hata hapo kwa Mkapa alipocheza, anachezaji wa bei rahisi, mchezaji wa Gaborone ambaye analipwa mshahara mkubwa kwa wale ya Tanzania ukibageni ya Botswana kubageni Tanzania ni 700,000.
Huyo ndo yani huyo ndo star wa timu.
Acha bana.
Anachukua mshahara yani huyo ukija kama Simba, achana Pacome Chwala.
Huyo ndo Pacome Zouzoua hapa.
Ukija kama Simba ndo kama Elia Mpanzu Kibisawala. Analipwa 700,000 ya Kitanzania. Hasa anakuja Simba, timu imejaliwa vipaji, timu ina wachezaji. Picha linaanza na kukutana na left footer Boris Abraham. Hujakaa sawa right footer Elia Mpanzu Kibisawala. Hujakaa sawa na kukutana na top scorer ya NBC Premier League. Huyo beki top scorer Rushan Dilach, beki wa nyuma amezidi safu zima ushambuliaji ya Young African.
Janja.
Yanga mechi mbili wamefunga magoli mangapi? Matatu. Beki wa Simba Sports Club amefunga magoli mawili ndani ya mechi hizi mbili.
Mbona tuseme yeye ndo top scorer kwenye
Top scorer ni BC, yani amewazidi washambuliaji wote wa Yanga. Chukua Clement Mzize, chukua Pacome Zouzoua, chukua Prince Mpumelelo Dube, chukua Andre Boeli. Yuko pale Simba top scorer ni BC, Dishan Delok anakutana pale kocha. Kwa hiyo kocha anakuja Simba kukutana na vipaji. Hebu niambie hilo pia atakalopigwa. Kwanza picha inaanza na kukutana Yanga. Pasi elfu 20 mpaka anaenda kufunga goli. Yanga hii unga unga hii. Kocha huyu Feruzi tunamuombea endelee kubaki tupela, atapasuka sana kwa kocha mpya.
Kama nataka kusema Feruzi bado mnataka endelee kuchukua muda wake.
Feruzi bado ashike bomba. Feruzi unaambiwa kagoma. Kasema mimi sivunji mkataba, naipenda Yanga. Mimi na wewe wakufa na kuzikana. Yaani Feruzi kaambia, nisikilize, Feruzi kaambia uongozi wa Yanga, mimi na wewe wakufa na kuzikana.
Amechukua hadi kadi ya wanachama.
Hii klabu nitakufa hapa mimi, lakini kuondoka sitaki. Yaani Feruzi mimi ninachomkubali, anasikiliza sana mashabiki na tunamuomba endelee kushika bomba hivyo hivyo ili akutane na Pantev Dimitar.
Nasikia wanasema kwamba ameomba amechukua hadi kadi ya wanachama, yaani yeye sio kocha tu, ni mwanachama,
Sio yani sio kadi ya wanachama, tukachukua kadi ya wanachama na anagombea hisa ile jengo pale. Achukue mpaka hisa za Yanga Africa. Yaani naye wewe moja wapo ya mdhamini. Feruzi kaamua wewe kuwakomesha Yanga, unaambiwa ataka mpaka achukue moja ya hisa ya klabu ya Yanga awe kama moja ya mdhamini wa pale.
kwamba yeye aondoke.
Yaani aendelee kubaki, unaambiwa kufa na kuzikana. Yaani Yanga na Feruzi ni hivi, kufa na kuzikana. Hataondoka leo wala kesho. Anaipenda Yanga kuliko kitu chochote.
Kwa hiyo tutegemee kuona pila gimbi mpaka mwisho wa msimu.
Na ili pira gimbi litapigwa mwanzo mwisho. Sasa ili pira gimbi unaoliona linakutana na kocha wa viwango, kocha wa dunia, kocha mwenye nani ya FIFA anakutana pale na huyu hapa pira gimbi. Nakwambiaje, Yanga msimu huu atateseka sana.
Nikukumbushe huyu Dimitar Pantev kwenye mechi ya mliocheza kwa Mkapa, baada ya kutoka pale waandishi wa habari tulimuuliza swali, leo umecheza Simba ikiwa haina mashabiki, ndio maana imekuwa rahisi kwako kupata matokeo. Yeye akasema kwanza anasikitika sana kucheza bila mashabiki, kwa sababu yeye anapenda kucheza na mashabiki. Wachezaji wake wangecheza vizuri kama mashabiki wangekuwepo. Kwa hiyo nataka kuniambia huyu kocha anaweza kuzihandle zile pressure za dabi?
Nisikilize. Huyu ni kocha wa boli. Kwanza anapewa kibarua na saini juzi na Modejo amekaa mezani ana saini, anauliza kwamba mtani wenu ni nani? Tukamwambia si mtani wetu, ni ligi yetu ni Young African Jangwani. Akasema mimi nipeni rekodi. Akaona tumefungwa mara 6, unaambiwa aliangusha pale kilio.
Acha bana.
Pantev amelia.
Amelia sana.
Yaani akapiga ukingo akasikia ah! Mwasema nyamaza nini? Akasema mmefungwa mara 6. Hebu nipeni video. Pira gani hili? Yaani akauliza pira gani mtu anawafunga na mpira gani anaocheza?
Acha bana.
Amelia mara 6 akasema msijali. Kwanza tumempa mkataba miaka 10, akasema hawa nitawafunga miaka yote 10.
Acha bana.
Yaani kasema sipowafunga Yanga aulizwe yeye.
Asipofungwa Yanga.
Yaani asipomfunga Yanga aulizwe yeye Pantev kwa nini hajamfunga Yanga Afrika. Unaambiwa amelia sana. Kwa nini nimepigwa mara 6? Anagombana, anarusha madaftari, anarusha vikombe, anaufokea uongozi.
Sawa. Mnasema ni kocha mzuri, lakini Simba amepita makocha wengi sana wazuri hapa katikati. Na hata Fadlu ameondoka, amewaacha na hamu. Ni kocha ambaye bado mlikuwa mnatamani kuwa naye. Shida ya Simba wengine wanasema kwamba shida sio makocha, shida kuna fukuto ziko nyuma hapo, na kocha ambaye mlimwajiri kwa part time juzi alithibitisha hilo kwamba Simba pale unakosekana umoja. Uhisi kama kukosekana kwa umoja kunaenda kumfelisha Dimitar Pantev?
Unajua, sikiza nikwambie, Simba Sports Club tunapataga makocha wazuri sana. Fadlu Davids ni bonge moja la kocha. Sawa, kocha mzuri, lakini alikuwa anafurahishwa kweli na uongozi kama alivyosema Morocco kwamba Simba tukiwa wamoja ni tuna timu nzuri sana. Iko hivi, Mo Dewji hana msimamo. Bosi wetu sisi Mo Dewji sio kama mabosi wengine. Wewe hao watu ambao wanakufilisha msimu minne mfululizo utopola unachukua ubingwa, bado unawapa kwenye bodi, bado wapo. Toa wale watu kwenye bodi, weka watu wapya, watu wasomi. GSM anakabidhiwa Yanga Africa, aliondoa pale kina Mwakalebela, aliondoa sio kina nani, akaweka uongozi wake kina Rafati, watu waliosoma ya mpira. Mzee Mangungu pale cheka alivyozeeka kama vile, anajuaje maana ya mpira?
Mzee ajue atakuvaa brandi za Simba muda wote, mashati ya kitambaa. Ataitangaza brandi saa ngapi? Mangungu ile ukimkuta shati yake ya kitambaa na shati yake ya kitambaa na suruali ya kitambaa. Hajawahi kuvaa brandi ya Simba kwamba jezi ya Simba sote kama kiongozi. Hawezi kwenda uwanjani kwenye mechi ambayo sisi tunamhitaji, huwezi kumuona. Mangungu wale washazeeka kwenye mambo kusimamia mpira inatosha. Achukue vijana wamesomea mambo ya mpira waweke pale. Simba iendeshwe kisomi. Ndio maana Yanga watoka kina Mwakalebela, sio kiongozi gani, sio nani nani kinashindwa Msola, wakawapisha Msola, wakawapisha uongozi mpya, ukaingia wakina Arafati. Ndio maana unaona Yanga wanatupiga hapo tu pigo. Kwa sababu pale kuna wazee. Mangungu unamuona pale, huo mlio 68 70 ile. Mambo ya mpira pale kichwa kenye haelewi mchezaji mzuri, mchezaji mbaya. Kuna wachezaji tunatoa mpaka Uchubu, kuna Sadogo, Pao Marijobe, Wilfred Kouablan. Tushukuru hao hapa amesajili Fadlu Davids. Lakini tulitoa wachezaji wa ajabu wa ajabu duniani. Pao Marijobe anakimbia kama twiga. Tumetoa nao kina Mangungu. Yaani ukimwonyesha kwenye clip kwenye YouTube ndio anachukua. Ndio maana kwamba Mo Dewji alikuwa anasikia mashabiki wa Simba. Na huu ndio uongozi watoto wadogo wadogo wasomi miaka 30 35 waweke pale kwenye uongozi. Simba iendeshwe na uongozi mpya. Wewe unachukua bodi huyu unamwisha huku, huyu unampeleka huku. Unavita kwa moja. Wote wanaona wivu nafasi, wanaonea wivu.
Kwa hiyo pale waingie watu wapya, vijana, damu changa.
Watu wapya, vijana, timu wapi vijana, damu changa. Unaona Yanga unakutana kina Arafati, unakutana kina GSM, vijana wanajua mchezaji mzuri, huyu mchezaji mbaya. Umeelewa? Hata mzee Mangungu, Sweet Yageni tayari umri ushawatupa mkono, mambo ya mipira inatosha. Wale kwanza hawana pressure, hawana nini. Ukimleta kijana anahofia kwamba timu ikifanya vibaya atakosa ajira yake. Walete watu kazi. Mo Dewji kama anataka wanasema tupate la, leta uongozi mpya, bodi iunde mpya ya vijana wadogo. Wasomi mbona wengi wamesomea mpira, watoto wapo tu hawana kazi. Chukua weka pale, timu ifanye kazi. Huyu Pantev ni kocha mzuri, ila akikutana na uongozi kama huu hapa ambao sio imara, hauna mmoja. Pantev utaona kocha mbaya, ila Pantev anaweza akaijenga timu ikashindana na klabu bingwa wa Ulaya.
Kwa namna unavyochambua wewe mpira unaujua,